Tunashukuru tumeweza kuwa na sheria yetu mpya ya uwekezaji ambayo imeweza kufanya jambo hili sasa limeweza kufanyika kwa ufanisi. Leo tumeweza kushuhudia utiaji saini wa makampuni naweza kusema 10, ingawa mmoja hakuwa hapa physically, na uwekezaji huu unatarajiwa kama utaenda vizuri utaweza kuwa na uwekezaji wa takribani dola bilioni 1.805 pesa za Kimarekani, na tunategemea kwamba tunaweza kuwa na ajira za moja kwa moja zaidi ya ajira 16,000, lakini zisizo za direct takribani 250,000. Kwa hiyo hii ni benefit kubwa sana kwa nchi yetu, kwa sababu lengo kubwa la uwekezaji tuweze pia kutoa ajira na hasa ajira zenye tija kwa vijana wetu. Sekta ambazo ziko hapa, tuna sekta ya ujenzi ambapo tutakuwa na production ya mabati, lakini pamoja tuna uwekezaji katika makampuni mawili kwenye uwekezaji wa cement ambayo ni Dangote na mwenzetu wa Lake. Lakini vile vile kwenye sekta ya kilimo tuna uchakataji hasa katika mnyororo wa kilimo. Tuna wenzetu ambao wamewekeza katika mchele. Tutaweza sasa kuchakata na kuweza kuwa na final product kuweza kuitumia hapa nchini, lakini vile vile kuweza kuexport pia nchi za nje. Lakini kwenye sukari pia tuna wawekezaji wawili, na hili pia Mheshimiwa Waziri, hapo nyuma tulikuwa tuna import kiasi kikubwa sana cha sukari, lakini tunategemea kwa miaka ya hivi karibuni ifikapo mwakani tutakuwa sasa tuko self sufficient kwa sukari yetu inayotengenezwa hapa nchini, na hata sisi tutaweza kuwa exporter wa sukari kwenye nchi za jirani na hata nje ya hapo. Kwa hiyo hili pia ni jambo kubwa kwa kweli kushuhudia utiaji saini huu. Lakini vile vile kwenye edible oil tunajua kwamba tunatumia fedha za kigeni nyingi kuweza kuleta nchini mafuta ya kula. Tumeweza kuwa na wawekezaji wawili ambao wamewekeza kwenye eneo hili, na hiyo pia itaongeza uzalishaji wa mafuta hapa nchini. Kwenye nishati tuna wenzetu wa Oilcom ambao wao wamewekeza kwenye LPG. Tutaweza pia kuweza kuwa na gesi ya kutumia majumbani, lakini hii pia ina manufaa makubwa sana katika mazingira. Lakini kuna wenzetu wa Sinotan pano, wao wamewekeza kwenye industrial park Kongani la viwanda, na pale tunatarajia hata uwekezaji mkubwa baadaye. Hii ina spillover effect kwamba tutakuwa na viwanda zaidi ya 200 ambavyo vitawekeza kwenye ile park. Kwa hiyo haya ni machache tu. Kwa hiyo unaona kwamba uwekezaji huu wa leo umeweza kwenye utiaji huu saini kugusa maeneo mbalimbali ikiwa ujenzi, kilimo, sekta ya nishati na sekta ya viwanda.
Iko kazi kubwa ilifanywa huko nyuma, lakini leo tunahitimisha mchakato huu ambao umeanza rasmi mwezi wa pili baada ya juhudi zako Mheshimiwa Waziri, na hasa baada kupitisha ile sheria mpya, ndio leo tunapata haya mafanikio. Miradi hii ni muhimu kwa nchi yetu na inategemewa baada ya utekelezaji wake itakuwa na manufaa makubwa kwa nchi. Kwa hadi kufikia zoezi la utiaji saini leo tunayo miradi 10 kama alivyosema mkurugenzi, ambayo thamani ya miradi hii ni bilioni 1.805 USD. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kituo cha Uwekezaji kimejipanga kuongeza wawekezaji kutokana na kuongezeka kwa ufanisi wa utoaji huduma unaotokana na uboreshaji wa miundombinu na mifumo mbalimbali ya utoaji huduma na uwepo wa sheria mpya ya uwekezaji ambayo imeondoa mikwamo mbalimbali iliyokuwepo huko nyuma. TIC imejipanga kutoa huduma za haraka na kuhakikisha miradi yote inapata huduma ili mikataba hii itakayosainiwa leo na miradi mingine iweze kutekelezwa katika kipindi ambacho kimepangwa na kuainishwa kwenye mpango kazi wa mikataba ya utekelezaji wa miradi hiyo. Ni matumaini yetu kuwa kusainiwa kwa mikataba ya utekelezaji wa miradi hii kutaleta mafanikio makubwa katika nchi na kuweza kuvutia miradi mingine mingi ambayo itakuja kutokana na uendelezwaji wa mnyororo wa thamani wa miradi hiyo.